Wapenzi wa Kiswahili mpo? Karibuni tuangazie msamiati wa Kiswahili. Neno letu la kwanza ni Firauni, kwa jina jingine Farao. Maana yake ni jina la cheo cha wafalme wa zamani katika nchi ya Misri. Jina la cheo cha wafalme wa zamani katika nchi ya Misri ni Firauni au Farao. Msamiati wetu wa pili ni ghala. Ghala jina jingine ni bohari, ambayo maana yake ni jengo ambalo bidhaa huhifadhiwa kwa wingi. Jengo ambalo bidhaa huhifadhiwa kwa wingi ni ghala au bohari. Tatu, kiaga au ahadi au mapatano. Kiaga, ahadi au mapatano ni agano analotoa mtu kuwa atalitimiza. Agano analotoa mtu kuwa atalitimiza huitwa kiaga au ahadi au mapatano. Neno letu la nne ni kilinge, ambayo maana yake ni mahali pa uganga au ulingo wa kufanyia matibabu ya kienyeji aghalabu ya kupunga mashetani. Mahali pa uganga au ulingo wa kufanyia matibabu ya kienyeji aghalabu ya kupunga mashetani huitwa kilinge. Hapo ndipo tunapata nomino ya makundi ya kilinge cha wachawi. Kilinge cha wachawi kuonyesha ni wachawi wengi kwa pamoja, au kilinge cha waganga. Neno letu la tano ni mangamanga, kwa jina jingine zurura. Maana yake ni enda huko na huko bila kufanya kazi yoyote. Mangamanga au zurura ni enda huko na huko bila kufanya kazi yoyote. Neno letu la sita ni mangisi. Mangisi ni kuku mwenye miguu mirefu asiye na manyoya shingoni. Je, ushaiona mangisi? Kuku mwenye miguu mirefu asiye na manyoya shingoni. Neno letu la saba ni maliwato. Maliwato ni mahali pa kuogea ambapo pana choo. Mahali pa kujinadhifisha. Unaweza enda pale kuoga, kunawa, tunapaita maliwato au maliwatoni, mahali pa kuogea au mahali pa kujinadhifisha. Neno la nane tuna neno sodo, kwa jina jingine ufyambo au mlembe, ambayo maana yake ni kitambaa maalum kitumiwacho na wanawake wakati wa hedhi ili kujihitani. Kitambaa maalum kitumiwacho na wanawake wakati wa hedhi ili kujihitani. Hii kwa lugha ya Kimombo tunaita always. Sodo, ufyambo au mlembe. Neno la tisa ni tuvituvi. Tuvituvi ni uvimbe kwenye ngozi ambao husababishwa na kutambaliwa na mdudu au kukwaruzwa na jani linalowasha. Uvimbe kwenye ngozi ambao husababishwa na kutambaliwa na mdudu au kukwaruzwa na jani linalowasha huitwa tuvituvi. Neno la 10 tuna ukoga. Ukoga ni uchafu kwenye meno. Uchafu uliorundikana kwenye meno huitwa ukoga, kwa jina jingine ni ugafu au ugaga. Ukoga, ugafu au ugaga ni uchafu kwenye meno. Maana jingine la neno ukoga ni uchafu ambao unarundikana kwa kuganda juu ya maji. Unapata maji yaliyochafuka yanakuwa na uchafu mwingine ambao unakolea pale juu, tunauita ukoga. Neno la 11 tuna umbea. Jina jingine umbea au udaku au undakuzi, ambayo ni tabia ya kutoa habari bila ya kutumwa au kuulizwa.
Tabia ya kutoa habari bila kutumwa au kuulizwa ni umbea au umbea. Jina jingine ni udaku au udakuzi. Tabia hiyo ni mbaya, inafaa ikomeshwe. Neno la 12 ni mashuhuri. Mashuhuri. Tuna neno mashuhuri. Maana yake au kwa jina jingine mashuhuri inafaa ikuwe imeshikana mashuhuri au umaarufu, ambayo ni hali ya kujulikana sana kwa sifa nzuri. Hali ya kujulikana sana kwa sifa nzuri ni umaarufu au umashuhuri. Neno la 13 ni zongomo. Zongomo ni springi iliyotengenezwa kutokana na waya uliozingirishwa yenye uwezo wa kupanuka na kurudi. Ile springi inayotengenezwa inaweza tokana waya alafu inarudi kwa pamoja, inapanuka na kurudi. Hiyo ndio tunaita zongomo. Neno la 14 ni zuolojia. Zuolojia ni taaluma ya sayansi inayohusu wanyama. Taaluma ya sayansi inayohusu wanyama tutaita zuolojia. Neno la 15 tuna ustawishaji. Ustawishaji ni matendo ya kuendeleza au kukuza kitu ili imara au bora zaidi. Matendo ya kuendeleza au kukuza kitu kiwe imara au bora zaidi ni ustawishaji. Neno la 16, haguzi au ubashiri. Haguzi au ubashiri ni utabiri wa mambo yatakayotokea baadaye. Utabiri wa yatakayotokea baadaye ni ubashiri au haguzi. Neno la 17 ni amrisho au agizo. Amrisho au agizo ni amri anayopewa mtu. Amri. Ukipewa amri, hiyo ni agizo au amrisho. Neno la 18 ni baraghashia. Baraghashia ni kofia inayoshonwa kwa kitambaa au nyuzi nyeupe ambayo huvaliwa na Waislamu hasa wanaposwali. Kofia inayoshonwa kwa kitambaa au nyuzi nyeupe ambayo huvaliwa na Waislamu hasa wanaposwali ni baraghashia. Neno letu la 19, chawe, tumbawe au fufuwele. Chawe, tumbawe au fufuwele ni jiwe laini la baharini. Jiwe laini la baharini. Neno letu la 20 ni chatu. Chatu ni nyoka mkubwa anayeweza kumeza mtu. Nyoka mkubwa anayeweza kumeza mtu tunamuita chatu. Natumai umepata kujua maana ya maneno au msamiati wetu wa siku ya leo. Kama umepata video hii ni ya kuelimisha, na kusihi uweze kusubscribe katika chaneli yangu. Kama hujasubscribe, tafadhali penda, unaweza niandikia ujumbe mfupi kunieleza jinsi unavyoona video zangu. Shukrani za dhati kwa walio subscribe katika chaneli yangu, ambao wanapenda na ambao wananiandikia ujumbe fupi. Jambo hilo linanifurahisha sana na kunifanya niweze kuwaletea video zingine kemkem. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.